Naam, nafikiri hili swala hatuwezi kulizungumza kwa ubaya kwa sababu tunasema kwamba usilolijua kesho basi usilizungumzie. Na kuhusu pia swala lingine tunasema kwamba hujafa hujaumbika. Tuko na listi ya mastaa wakubwa wawili hapa Tanzania na ni watu maarufu ambao tunawapenda, tunafuatilia kazi zao, lakini katika swala ambalo tunasema kwamba tunaombea tu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari limeshatokea na hawana budi kuweza kulipokea na kulishukuru, kwa sababu tunaambiwa katika dini zote, naweza nikasema kwamba hakuna sehemu ambayo inaruhusu mtu kuweza kukufuru mara baada ya kitu chochote kuweza kumtokea, ni haijalishi kikiwa ni kibaya ama kizuri, lakini tumechagulia njia ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nikiwa na dada yangu Maua Sama, huyu ni msanii wa muziki ambaye tunafahamu uwezo wake na amekuwa akijizolea umaarufu kwa kupitia nyimbo zake ambazo tunafahamu uwezo wa Maua Sama ni mkubwa sana, na itoshe kusema kwamba Maua Sama hajabarikiwa kuwa na mtoto. Yaani katika idadi ya mastaa ambao pia na wao tunawahesabu na tunawazungumzia, na pia ndio maana nimeamua kuchukua fursa ya kuweza kukumbushia ewe msikilizaji, lakini pia na mshabiki ambaye umekuwa ukifuatilia kazi za Maua Sama, basi ni katika listi ya wasanii pia ambao na wao hawana watoto wala kujaliwa kuwa na mtoto. Nikienda pia kwa dada yangu Chimama Wema Sepetu, Wema Sepetu, ni moja kati ya mastaa ambao nafikiri wamepata umaarufu mkubwa tena kwa miaka mingi ya kuweza kuhimili kwenye gemu la umaarufu, na akiwa anapendwa sana na anapendwa kuzungumziwa katika mitandao ya kijamii, na amekuwa pia na ushawishi mkubwa katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba pia na mwenyewe nafikiri imezoeleka na watu wengi wanajua kwamba hana mtoto.